Sema amina. Nenda kachukua ile fimbo, kanyoshwa kwenye bahari, alafu uigawanye bahari. Hakusema nitaigawanya, nyosha juu ya bahari alafu uigawanye. Oh, aliyegawanya bahari ya Shamu ni Musa kwa neno la Bwana. Sema amen. Kwa neno la Bwana Musa akagawanya bahari. Na hiyo shida unaipitia, kwa neno la mtumishi wa Bwana njia inaenda kutokea in Jesus mighty name. Kama Israeli walivyokuwa na Musa, na mimi niko hapa Musa wako leo kwa jina la Yesu. Hiyo tabu ikaachie maisha yako, hiyo tabu ikaachie familia yako. Tutajuaje kama Mungu yupo kama mambo hayatendeki? Lazima yatendeke ili tuone furaha kukaa na Mungu. Sema amina. Sema amina tena. Hapa hakuna cha mpagani wala aliye Mkristo wala asiyekuwa Mkristo. Hili neno limetamkwa kwa wote waliolisikia. Sema amen. Wakasema hawa wametamkiwa kanisa lao, wametamkiwa tu, sasa sio mimi hapa. Kila mtu aliyoko, everybody in the house. Everyone in this house. Under this roof, everyone who is here. Hii ni haki yako. You are seated here by the Holy Spirit. Umeketishwa hapa na Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hebu sema navuka kwa jina la Yesu. Rudia tena, navuka kwa jina la Yesu. Hebu sema navuka kwa jina la Yesu ali hai. Nini unachokiona hapo mahali wanasema eti sio nyumba ikaji watu? Wewe kuhani wa Mungu, wewe vaa vazi lako la kikuhani. Unajua kuhani ana kazi gani? Kuhani kazi yake ni kutoa sadaka. Yaani yeye ndo anatoa sadaka kwenye madhabahu. Sasa unamkuta mtu yuko, Baba, katika jina la Yesu, achilia neema, achilia neema Baba kwenye mji huu, achilia neema Baba, fungua watu, fanya watu wakujue e Bwana, peleka watumishi zaidi e Bwana, peleka watumishi zaidi e Bwana. Eneo la Sinyisi linakuhitaji, eneo la Sinyisi linakuhitaji e Bwana, linakuhitaji Mfalme, linakuhitaji Baba. Peleka watumishi wako, peleka watumishi wako wakaliseme neno lako. Huyo mtu usicheze naye huyo. Ukicheza naye sekunde moja utapotea. Huyo ni kuhani. Anaweza kuwa ni mtoto mdogo, lakini priest ni kuhani, kwa sababu kuhani humsogelea Mungu, hupeleka mahitaji ya watu. Baba, achilia neema. Baba, fungua mlango Baba, waponye watoto, waponye wamama, wakumbuke wanafunzi wenzangu. Baba, nyosha mkono wako juu ya shule hii, wasaidie watu walioko mahali hapo. Huyo ni kuhani, kawe kwa Bwana hapo. Haleluya. Tamko lake moja linabadilisha mazingira on the spot. Hii ndio tofauti. Kwa hiyo unakuta eti kuna mahali ambapo eti watu hawakai kwenye nyumba. Kuhani fika pale. Kuhani akishaingia pale unasikia, kwa jina la Yesu aliye hai, naangusha falme za giza kwenye nyumba. Kwa jina la Yesu hazitakuwepo tena. In Jesus mighty name, navunja ule utawala wa giza, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye nyumba, ninainyunyiza, napaka miimo ya milango hii, napaka vizingiti vyote, napaka madirisha, napaka kuta zote, damu ya Yesu, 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 narusha damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Unaona tu anafanya hivi, unasema mbona hiyo damu haionekani? Ile ni kitendo cha imani kwenye roho kinatendeka. Yaani kufumbuliwa tu hivi macho, utaona damu ikimwagika, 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 kwa sababu yeye anatamka. Oh, hujanielewa. Hebu pesa makofi yako mazuri. Kule nyumbani kuna pressure inatesa watu, kuna sukari. You are a priest. Huyo wako mapriest hapa, wako makuhani hapa. Yaani priestess wako hapa, wa kike na kiume. Go! Nenda katamke neno pale. Kama mimi ni mtumishi wa Bwana, kuanzia leo I declare, leo natangaza ni mwisho wa sukari kwenye mji, ni mwisho wa presha kwenye mji kwa jina la Yesu, ni mwisho wa mapoza kwenye mji kwa jina la Yesu, ni mwisho wa vifo kwenye mji kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu ililipa gharama, damu ya Yesu ilitukomboa, damu ya Yesu ililipa fidia zetu. Leo natangaza ni mwisho, mpaka atokee mtu wa kutangaza. Before that mtaendelea kwenda. Yaani mtakuwa mnaenda tu kwa sababu hajatokea kuhani. Na wewe ni kuhani kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kikuhani kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea upako wa kikuhani kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kikuhani kwa jina la Yesu. Ukifunga pafungwe, ukivunja pavunjike, ukibomoa pabomoke, ukitamka likatokee.
Amekupaka mafuta. Sema amen. Nasema tena, Roho wa Mungu amekupaka mafuta kwa jina la Yesu. Yaani lolote utakalolitamka utashangaa litatokea. Mtu akiumwa pale unapokaa, mwambie njoo nikuombee. Bandika mkono mwambie kuanzia leo umeponywa. Natamka ugonjwa wako umeponywa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unamwambia sema amina. Alafu unamwambia imeshakuwa. Kwa sababu jina la Yesu Kristo ninakuamuru leo uyeyuke, leo utoke, mwachie mama huyu. Super doctor. Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri. Biashara inafanyika, hakuna faida, katamke faida kwa jina la Yesu. Imeandikwa utabarikiwa mjini na mashambani. Oh, kwa jina la Yesu aliye hai. Leo natamka baraka, leo natamka baraka kwenye biashara. Wewe biashara umefanikiwa, umestawi, umekuwa, umepata faida, umeongezeka. Wewe mama umefanyika faida. Oh my God. Neno lako moja linafanya mapinduzi. Hebu sema kwa jina la Yesu. Roho yote inatesa pale nyumbani. Hujui nyumbani kwako kuliko. Kuko wapi? Kuko wapi? Sijui ni huku, sijui ni huku. Hebu sema kwa jina la Yesu. Inua tu kidole kuelekea mahali popote, sio kwako uelekeze Singida. Sema kwa jina la Yesu. Roho yoyote inayotesa mji pale nyumbani kwetu, leo ninaikemea. Leo ninaikemea kwa jina la Yesu. Naikemea kwa imani kama ilivyoandikwa, hakuna umbali kwenye ulimwengu wa roho. Naikemea hiyo roho hapo nyumbani kwa jina la Yesu ali hai. Haitainuka tena kwa jina la Yesu ali hai. Yesu makofi yako mazuri. Unaendelea duniani, sema amina. Waganga wanatakiwa kikuona wanatawanyika, wanaenda kujificha kwenye mashamba. Wachawi wakikuona wanakimbia, wanaenda kujificha kando ya mto huko mpaka upite, kwa sababu ni shujaa wa Bwana uliyebeba moto wa Roho Mtakatifu. Yaani watu wakikuona moto unawaka namna hii tu, lazima wakimbie tu, wana vibuyu vyao lazima watupe. Wewe hebu sema niliumbwa kwa makusudi. Hebu sema nakaa duniani kwa makusudi. Hivi unajua mbingu ina furaha gani na wewe? Huko tu hivi unaangalia angalia tu hivi vitu vinaenda ovyo nyumbani. Tamka neno. Nisikilize. Neno la haki lina nguvu sana. Neno la haki lina nini? Kuna mama mmoja anasali kwenye ile kanisa. Alifiwa na baba yake. Baba yake kabla hajafa akamuita akamwambia, mwanangu, wewe nimekubariki utafanikiwa, kwa sababu ulishughulika na mimi sana. Lakini unisikilize mwanangu, mtoto yoyote ambaye hakuniangalia wakati wa ugonjwa, wakati wa mateso yangu haya, mimi nikifa hatanifuata. Kumbuka kwenye kitabu cha Maombolezo inasema laana isiyokuwa na sababu haipigi mtu. Which means laana yenye sababu inafanyaje? Napiga mtu. Akazikwa. Kabla hata kusahaulika kwa msiba huo, mtoto mmoja walikaa kwenye kikao, akasema hamna bana, mimi mwenyewe nilikuwa namwangalia sana, nilikuwa namwangalia sana, nilikuwa namwangalia mimi fine, mimi fine, mimi fine. Sasa kumbe hapa palihitaji tu hekima ya kushuka. Waliposikia baba amesema maneno hayo, walitakiwa mfuate kila mtu kwa nafasi yake kumuomba msamaha. Hasa wakaweka kiburi. Mtoto mmoja kafa juzi. Sasa kwa hekima ya Mungu, hao watu wanahitaji toba. Wasipopata toba, lile neno kwa kuwa lina haki litasimama. Unisikia vizuri? Mama yako akitamka neno juu yako na hilo neno ukagundua lina ukweli au ukagundua lina haki, shuka mpaka mavumbi. Kama ulikuwa unataka kuondoka, hata siku usisafiri. Hakikisha umemwomba msamaha. Tengeneza. Kanunua hata na sukari na kitenge.
Hakikisha umefurahisha moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Mzazi wako ni Mungu wa dunia hii, ana amri juu ya maisha yako. Umenielewa vizuri? Akikwambia utaona, usimwambie nitaona nini na Yesu. Yesu asimamagi kwenye vitu visivyokuwa haki. Yaani unamfanyia mzazi wako jeuri. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi pindi utakapokuwa katika uso wa nchi. Oh. Yaani amri 10 zote yenye ahadi ni hiyo tu. Hiyo tu ndio imewekewa ahadi. Kwamba utakapowaheshimu baba na mama, siku zako zitakuwa nyingi. Which means wadharau wazazi wako, baba yako na mama yako, ukafe katika umri mdogo. Hata kama ni mjeuri kiasi gani. Siku ukiamka uko vizuri, mtumie 5,000. Mwambie mama, nimekutumia hiyo jamani, ninaomba uendelee kunikumbuka mbele za Mungu, nibarikiwe jamani mama. Anakuambia mwanangu barikiwa, hata kama ni akinafiki ameongea, lilo nalo litakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mzee alikuwa hakuangalii, hajali, afanyeje, hakutunzi, wewe usilipize. Yule ana amri juu yako, atakuletea matatizo. Kuwa na hekima. Ukienda mchukulie tu, yani roho inauma. Baba hakunisomesha, mimi nimejisomesha mwenyewe. Mama amenitabikia, nimeteseka, sasa hivi nimepata kazi. Ukienda nenda tu hata na Masai shuka, ili asiwe na sababu yoyote. Nenda tu hata Masai shuka, Masai shuka. No, Masai shuka. Nenda nayo tu, mwambie baba nimeleta hii. Nimeleta hii zawadi. Yaani mjini kote ndio hichi unaleta. Baba sijapata hela, ndio hichi nimepata, naomba unibariki. Ayo kwenda. Mwambie sawa baba, lakini ameipokea. Baraka inakuja tu. Haleluya. Haleluya. Lakini ukisema si haonji kitu, unajimaliza. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh? Sasa neno lililotamkwa lenye haki linasimamaga. Neno lisilokuwa la haki halisimamagi. Yaani baba yako atakulani namna gani? Mama yako atakulani namna gani? Kama yale maneno hayana haki, hayatakupata. Maana laana isiyo na sababu haipigi mtu. Laana yenye sababu inapiga mtu. Ndio maana wa mama mlioko hapa mnisaidie kukaa kusikiliza maneno baba anaongea. Maana hakuna watu wanaongoza kuharibu maisha ya watoto wao kama baba. Hili litoto limenidharau sio? Halinijali, atadharauliwa, atakuwa kama kitu fulani. Unasikia, atakuwa kama jalala au atakuwa kama nini? Siwezi kutaja maneno mengine magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maneno hayo yanaishi. Mama, unaposikia mpigie mtoto wako, mwambie mwanangu uko wapi? Hebu njoo nifuate na neno la kuongea naye. Mwambie baba yako hatamki maneno mazuri juu yako. Na kwa kuwa ni baba yako, hebu tafuta namna ya kufanya chochote. Kweli babako ni mlevi sana, lakini mpelekee tu shilingi 10,000, mpelekee tu. Mwambie baba, nimekuletea hii. Yesu ataenda kula mashauri yake, lakini wewe nenda kachukue baraka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie baba, nimesikia umenitamkia maneno mabaya sana, niliambiwa ulitamka maneno mabaya. Baba atacheka hapo, atakusamehe, atakwambia mwanangu, nimekusamehe, nenda ukafanikiwe, nimekubariki. Ukitoka hapo kimbia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno lenye haki linasimama. Ndio maana ni muhimu sana uangalie pia makuhani wanaokuongoza wanatamka nini juu yako. Wako watu walioharibiwa maisha yao na wachungaji. Amepata nafasi ya kwenda kufanya kazi nje ya pale alipo, mchungaji wake anamwambia hapana, hakuna kwenda. Hakuna kwenda. Anamwambia acha tu niende mchungaji. Mungu atakupa mlango mwingine, una ruhusa kwenda. Wakati unafanya haraka unalazimisha kwenda, anakuambia kama umenikaidi hutafanikiwa. Yaani anapiga Solex kwenye maisha yako. Mtu yoyote uliwekewa Solex na mtumishi, na amuru ivunjike kwa jina la Yesu. Na amuru ivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Lile neno alilokutamkia likafunga maisha yako, na amuru Mighty name. Yaani wako waliotamkiwa maneno magumu, yaani magumu, wanateseka kwenye hii dunia. Lakini kama uko hapa utavuka tu. Sema kuvuka ni lazima. Rudia tena, kuvuka ni lazima. Nimalizie ujumbe huu wa imani hapa. Anasema kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya hivyo wakatoswa. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa imani. Nami niseme nini tena? Paulo anasema niwaambie nini tena? Nimeshawaambia mengi, nizungumze nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Tupigie Mungu makofi.